Mimi niwashukuru kwamba mmetoka mlikotoka, mmekuja hapa kwangu, ofisini kwangu kuniuliza maswali kama hayo, ingawa mimi sio msemaji. Mimi ni mtu mdogo sana kwa mujibu wa taaluma na mashaikh wangu wakubwa, kuwakosoa siwezi, isipokuwa nitaongea kidogo, kwa sababu hata mimi kuna kitu kinanikwaza. Mimi ninavyojua kila mmoja ana nafasi yake, mashaikh wote kila mtu amewekwa katika nafasi zake, lakini bahati mbaya napata kitu ambacho kinafanya kinatuumiza, kwa sababu nidhamu inaondoka. Masheikh wanatukanwa, wanadhalilishwa na watu ambao si katika nafasi zao. Nimesikia kauli za mashehe ambao wamesigana kuhusiana na yani fatwa ile, sisi haituhusu, sababu ni mashehe wamesigana na wao ndio watatoa kauli nzuri ya kufikia mwafaka, lakini huku nyuma napata maneno na taarifa ambazo si nzuri. Mashehe wanakashifiana, wanakashifiwa. Sasa nashangaa, hii ni timu maalum hizi, kuna timu maalum ambazo zinataka kushambulia fulani, mashehe fulani. Kwa mfano, nimepata taarifa au kauli kwenye klipu ya mashehe ambao tulikuwa tunawaita wahadhi. Wahadhi umethubutu kumtukana Sheikh Chizenga, tena matusi mabaya kabisa, kumtangaza kwamba kapokea rushwa na timu yake. Yaani sipati picha. Wajua siku zote nyumbani watu wakipigana na wakiumizana, utapata hasara wewe mzazi, utapeleka hospitali. Sasa mufti anaoachia watu wakalumbana namna hii, wakalumbana wakafikia matusi mabaya, na yeye anaguswa sasa. Kwa hiyo mimi sipendezewi na haya, kwa sababu kwa mfano huyu Sharif Majini hana nafasi ya kumtukana Sheikh Chizenga, na hii ikafikia kumsema vibaya, maneno mabaya, maneno machafu, mpaka mashaikh nao wamekuja juu. Mashaikh wale wa Mwanza wamekuja juu mpaka kufikia kuambia kama usije huku Tanzania Mwanza kwa misikiti yote ya nia ya BAKWATA. Na wao yeye na Mwaipopo wanamjibu kwamba huna msikiti hata mmoja Mwanza, na sisi tutakuja kufanya muhadhara na ufanye lolote, wewe ni mshenzi, wewe ni hivi, kwa mkashifu maneno makubwa sana, mengi sana. Mimi kwa nafasi yangu siwezi kudauti hayo, lakini nashangaa kwa nini BAKWATA ina wasemaji ambao si katika BAKWATA, hawajulikani hata katika mashehe yao, katika nafasi ya kata. Kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya, kuna mashehe wa mkoa, lakini wanaingia watu ambao si katika hao, wanawasemea tena, wanakashifu kashfa mbaya sana. Tena mimi nimepata mmoja ambayo si nzuri, anasema sisi BAKWATA tumeisaidia mahali pakubwa na ndio maana tuheshimu. Hivi kweli BAKWATA mtu mdogo yule ameifanyia nini BAKWATA mpaka ile mheshimu anatukana mashehe wakubwa namna ile, alafu hakuna kitu kitatendeka? Hili niliona kama mufti ana upole wake akiwaachia namna hii yataingia katika dhima, sababu watamtukana, wanazidi kumtukana, watamtukana mufti ambaye wakimtukana mufti sitaumia. Hawana mamlaka ya kuweza kumtukana ulamaa wa BAKWATA, hawana mamlaka ya kuweza kumtukana kiongozi yote wa BAKWATA, lakini wafikia kutoa maneno matusi makubwa kabisa, kashfa kubwa, kwa sababu wameachiwa. Mufti anawaachia. Na kauli ya mufti akisema, na kuanzia leo kimya, sitaki kusikia mtu yoyote, hakuna atakayesema. Lakini mufti amekaa kimya, amewachia, sijui ana hikma gani, labda anavuta subira kuangalia. Lakini mimi namuomba sana shekhe wangu kwa jina wangu Abubakar Zuberi asiwaachie hao wakatamba vibaya namna hii, wanaodhalilisha Uislamu. Yaani sasa hivi tunajibia, watu masheikh wanajibiana kupitia kwenye mitandao. Ana swali, anauliza swali, anajibiwa kwenye mitandao. Yaani hii ni baya. Hatuna mani sisi sehemu za vikao, hatuwezi kuitana tukazungumza. Ni mambo mabaya kabisa haya ambayo hayakubaliki sheria. Sisi ni watu ambao tuna elimu, ni watu ambao Allah katujalia tuna upeo mzuri sana, tuna uwezo wa kukanyana, tuna uwezo wa kuonyana, tuna uwezo wa kuongozana. Lakini kwa nini Mtu anafikia kutoka huko anakotoka anakuja kumtukana ulamaa mkubwa namna ile, tena kwa sababu ya kitu fulani tu labda kimemgusa, tena anafikia kumwambia kama kapokea rushwa. Hivi mwaka jana masikosei, mimi pia niliingia nilifanya vile vile, nikaja kuambuka mmepokea rushwa tena. Anaambia maneno kama hayo, ni mtu namheshimu, ni mwalimu wangu, lakini kanitajia jina baya sana tena kwenye mitandao. Sasa hii system hii ni mbaya, ni system ambayo haikubaliki sheria. Mtume Muhammad asema aktharu hatab ibn adam fi lisani, makosa mengi mwanadamu kutokana na ulimi. Sasa kama mtu anasema sana, anaongea tu anaongea tu, makosa mengi yanatokea kwa ulimi wake. Kwa hiyo mimi na wanasihi mashehe wangu, viongozi wangu, maulama wangu, popote pale walipo, mtu akikosea kujibu katika mitandao kama hivi, kukashifu na ukajibu mapigo, huo mnajiweka hadharani. Na mitandao hii haiangalii Waislamu tu, unaangalia watu walikuwa sio Waislamu, wanajua madhaifu ya kwetu sisi, wanajua tukoje, na mpaka wafikia kusema nani, nimemsikia Mwaipopo akasema nani, kadhi hana mamlaka, hana mamlaka yote, sababu haitambuliwi na serikali, kwa maana tunajiweka hadharani wenyewe. Kwa hiyo mambo kama haya yani ni mabaya sana, na siamini kama mufti anayaridhia haya. Kwa mtu anakaa anasema yote ya ndani, anabwatuka anasema yote ya ndani, tuelewe nini hapa? Halafu kapata mamlaka gani kusema hayo? Kwa wastani kwamba mufti akiwaachia watamchamba vibaya sana na watamkashifu na itakuwa hana hadhi tena. Namuomba sana shekhe wangu, mufti wangu, wajina wangu, hata kama hatasema yeye, atafute mtu wa kumsemea awanyamazishe hawa, watamkashifu sana. Salamu alaykum.
Okay. Shehe, tumekusikiliza vizuri sana katika hayo ambayo umeeleza, lakini msingi wa haya yote sitaki uingie ndani huko sana kwa sababu nafahamu sio msemaji wa BAKWATA, lakini katika hali tu ya kawaida kiubinadamu na nini, msingi wa haya yote ni kwa sababu Dakta Mwaka na mke wake ndoa imevunjwa, haijavunjika na nini.
Naam.
Kuna sehemu ambayo ustaarabu ungetakiwa utumike zaidi kwa kuzingatia pengine labda Dakta Mwaka ni maarufu, kwa kuzingatia pia historically nyuma amesha kuingia kwenye migogoro na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kiukweli hapo ndio nilikuwa sipataki kuingia sababu ni sehemu nyeti, lakini kiufupi kwamba shekhe wa mkoa ndiye kiongozi wa maulama wa mkoa, ana nafasi ya kusema lolote isipokuwa kibinadamu, kwa sababu alikuwa na bifu na Mwaka, Dokta Mwaka. Mimi kwa hisia zangu, kwa fikra zangu, nisingependa akaingia in deep moja kwa moja akaenda akatoa fatwa, ikatafuta mtu yoyote akaingia, lakini kwa sababu nasaha zake, fikra zake, maoni yake, kafikiria aingie, ana sababu zake. Mimi siwezi kulauti jua hilo, sababu Uislamu una taratibu zake, na mtu akienda kibaya katika makano kaoa kihalali, mke halali, lakini kama kuna vitu vinakwenda ndivyo sivyo kwenye ndoa yao, ndoa inabadilishwa, na sheikh wa mkoa ana mamlaka hayo, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa maulama. Elewa? Sasa kilichokwenda vibaya hapa ni kule kusigana baada ya yeye kutoa kauli au kutoa tamko ambalo limetoka na maulama zake, yeye ndio msemaji, lakini kuna shekhe wa taifa, ulama wa taifa, nao wakasigana. Sasa hapa sijui kilikuwaje, kwa sababu wao pia ilikuwa waitane, bwana Shekhe Alhadi, hapo umetumia mbinu gani? Umetumia elimu gani? Umesoma elimu nini? Umesoma katika Qur'ani neno gani? Au katika umesoma mahala gani mpaka ukatoa maamuzi hayo kuja maulama wao? Atasema sababu wao sio ngumu, wanaelewa. Wangesema tumenukuu kitabu kadhaa mahala kadhaa, tukatoa hukumu hii, lakini kwenye kikao, sio kwenye nani, kwenye vyombo vya habari. Hata nani shekhe wangu Alhadi na yeye kalipuka kuizungumzia, yani kutoa fatwa kwenye Kwenye vyombo vya habari, kwenye nani, kwenye vyombo vya habari kama vile ilikuwa itoke barua rasmi imfuate Dokta. Mwaka, bwana, kwa mujibu wa taratibu ni hii na hii na hii na hii, kwa sheria aambiwe.
Kuna wanaosema kafanya hivyo kwa sababu mke wa Dokta. Mwaka alishalalamika tayari kwenye vyombo vya habari kwamba anacheleweshewa mambo pale BAKWATA katika maamuzi.
Hiyo mimi siwezi kusema. Sababu gani? Mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Dokta Mwaka mwenyewe kasema, mimi nimekuja mara ya kwanza nilipoitwa nikawa na dharura, mara ya pili akawa mufti nani kazi ya dharura, mara ya tatu mlalamikaji na dharura, kwamba ni binadamu ule, au sio? Mara ya nne yeye mwenyewe akawa safari, akatoa barua rasmi kwamba nimesafiri nirudi Tanzania. Alipokuja mara ya pili, mara ya nne hiyo, mara ya tano alipokuja ndio kutana na hiyo hukumu. Sasa mwanamke kulalamika kwamba mimi nimelalamika kwamba nimezungushwa, haiko katika mamlaka yetu na si nafasi ya kuzungumza, kwa sababu yule hatujui kukoje pale. Anakwenda pale ofisini, kuna mtu mwingine anashughulikiwa, watamfukuza yule wamshughulikie, ataambiwa wewe rudi kwanza.
Lakini kwa zaidi ya miezi mitatu shehe.
Ndio kwa sababu masuala ya ndoa hafiki kila siku siku, kuna hapo ofisini kwangu mimi masuala ya ndoa yanafanyika siku ya Jumapili tu. Kwa hiyo kwa wiki nzima masuala ya ndoa hapana. Kuna mambo mengine hapa, kwa mfano hapo kuna watu wanasubiria huduma hapa, si masuala ya ndoa, ni masuala mengine. Kwa hiyo kwamba siku ya nani ya hukumu za masuala ya ndoa, mashauri ya ndoa, kuna siku maalum. Kwa miezi mitatu inawezekana, kwa mfano mara tano hizo kulikuwa na dharura hapa na pale. Unaelewa? Kwa hiyo usiseme hilo kwa sababu inawezekana pale kuna dharura hapa na pale, hawezi kuingia inji moja kwake yeye, na kama kaenda hakuta watu wengine wanashughulikiwa, hawezi kufukuzwa wale, hata kama ana nafasi gani. Lazima washughulikiwe wengine wale, alafu naye ataitwa. Sasa kama imetokezea ya kutokezea, ilikuwa yeye afanye subira na pia apite pito iliyokubalika. Lakini sasa yule tubilisi asemei. Lakini sasa mwisho wa yote Sheikh Al-Hadi alikuwepo. Alipokuja akayakuta yale, bahati mbaya ni kwamba akaingia vurugu. Sasa na yeye ana hekima zake, siwezi kumkosoa. Na yeye ana hekima zake, ni mwanachuoni yule mkubwa, na ni sheikh wangu, siwezi kumkosoa. Lakini haya mimi nayaona kwamba baada ya kutokezea yale kusijana sheikh wa mkoa na sheikh katibu wa maulama wa taifa kusijana, wakatokezea wengine huku wasapoti makundi kwa makundi. Haya mimi ndio naona ni mabaya, kutokea makundi kusapoti huku upande huu na wengine upande huu. Haya mabaya, makundi haya ni mabaya kwa sababu wanatoka matoa mabaya na wanawapa kichwa wale ambao kwa yani, kwa mfano shekhe wa mkoa wa Mwanza anamwambia Mwaipopo, wewe Muislamu hivi karibuni, lakini mbona unataka kuleta vurugu na kuomba usije Mwanza? Hayo majibu yanatoka kwa nini? Kupitia kwa Mwaipopo na nani na yule shekhe wa nani Sharifu Majini ni mabaya sana, matusi, kashfa, mgogoro.
Tengeneza mgogoro.
Kwa hiyo hili litakuja kwa baba. Baba unawachia watoto watoto wanagombana, mwisho watu utapata hasara wewe, utapeleka hospitali utamshauri sana. Kuna muomba sana Sheikh Mufti wangu, hawa watu ambao hawana nafasi ya kuongea wasiongezee BAKWATA.
Ili na mawili ya mwisho ni kuacha shehe.
Naam,
Ni sahihi kwa muumini wa dini ya Kiislamu kulumbana na kiongozi wake, shehe wake?
si sahihi kabisa.
Kwa hiyo unataka kutuambia Dokta. Mwaka alikosea kujibizana na shehe wake wa mkoa?
Inawezekana kuzea kwa sababu Dokta. Mwaka na Sheikh wa mkoa kutoka zamani wana bifu zao fulani fulani. Kwa hiyo alipoiona hii imehukumiwa na nani na Sheikh wa mkoa, akaona huyu si bifu na mimi, akadautia ya nyuma, akavuta ya nyuma, anakuja nayo ili anaona hapa katika, sababu ingesema mwingine naona ingetulia, lakini alipomuona akasema Sheikh wa mkoa na yeye kuna bifu lake ya ambayo imempa, ataona, anaona kibinadamu, anaona huyu kanifanyia kusudi, kwa mimi na bifu naye, lakini si sahihi kabisa kubishana naye, hana mamlaka hayo.
Kwa taratibu za Kiislamu mtu wa namna hii huwa anaadhibiwa vipi au nini kinachofuata?
Yupi
Yaani muumini wa dini ya Kiislamu ambaye anabishana na kiongozi wake kama hivyo alivyofanya Dokta. Mwaka.
sijakuelewa, sijaelewa swali lako.
Yaani kuna namna yoyote ambayo muumini wa Kiislamu anaweza akaadhibiwa kwa kosa la kubishana na shehe wake? Yaani kwa mfano wewe hapa Ni muumini, si ndio? Aje abishane na wewe kama ilivyotokea, kuna adhabu gani ambayo huwa anaweza akachukuliwa au inakuwaje?
Adhabu kwanza hapo sisi Waislamu tuna sisi moja kwamba mtu akibishana na shekhe kwa jambo ambalo anaona anaonekana kama hili anakosea, ni kutengwa tu, sababu hatuna mamlaka ya kumpeleka jela, ya kumfunga, sijui kufanyaje, hatuna mambo, isipokuwa tu pale kwenye taasisi lazima anawekewa anteni kwamba huyu bwana akasibisha kitu fulani. Kwa mfano, tutakupa mfano huyu shekhe wa mkoa wa Mwanza alipotoa kauli ile kwamba kuambia Mwaipupu na Majini kwamba msije katika misikiti ya BAKWATA Mwanza, ana haki kusema vile kwamba kuna vitu vimemkera. Kwa nini unawatukana mashehe wetu, unakashifu mashehe wetu? Wewe kama nani? Mimi sitaki uje huku. Elewa, katumia nafasi yake kwamba mimi ni shehe wa mkoa na kuzuia usije huku. Ana haki hiyo, sababu yeye ni shehe wa mkoa. Pale mkoani kote atakaye kumpokea mwingine pale atakuwa amemkosea shehe wake. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba wala sio kusijifague, yule ni shehe wa mkoa anajulikana. Na hata serikalini wanamtambua wewe ni shehe wa mkoa, kwamba wewe umetokea unafanya ghasia, unahatarisha amani. Kwa hiyo hapa Sheikh Mwaka kuzuia, wala usione kama labda kakosea, yuko sahihi yule.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kusema labda tumweke ndani, tumweke mahakamani, hapana. Ni hiyo tu kumtenga katika jamii.
Kwa kosa alilofanya Dakta Mwaka anastahili kutengwa.
Dr. Mwaka karopoka tu. Dr. Mwaka amelipua sababu ya ile bifu yake, hasai kutengwa.
Okay.
Dr. Mwaka alipua sababu ya ile bifu yake na ni shekhe wa mkoa. Lakini maneno yake ni kujitetea tu kwamba yeye mke anamtaka na mke hamtaki tena, mke mimi sasa mimi na huyu basi, ilikuwa fuate taratibu.
Okay.
Sasa Dr. Mwaka bado anamtaka na mke wake na mke hamtaki tena Dr. Mwaka. Sasa sijui hapo kuna nini.
Hivi naongeza swali hapa. Kwa Kiislamu utaratibu wa kugawana mali upo kati ya, yani kwa mfano tukikita kwa mfano kesi ya Mwaka ilivyo, hatuombei waachane wasiachane kwa sababu tuko katika sintofahamu, lakini inapofikia kwamba ni okay, mwachane sasa, utaratibu wa kugawana mali uko
Kwa mfano Upo huo mambo ya kisheria, kwa sababu mali bwana
mnafuata sheria zipi za dini au za serikali?
za dini
Okay. Zinaelezaje dakta, kidogo tufafanulie.
haya mambo makubwa sana, siwezi kufafanua hapa, isipokuwa dini inaelekeza kwamba kuna vitu kama vitatu. Kama kuna share, kama umechuma kitu share, mnagana kama share, au kama kuna mtu umeolewa pale, umekuta mali za mume, kuna mali unapewa kama mujibu sheria inasema kuna kitu unapewa pale, sio kugawa pale, kuna fungu tu unapewa. Na kama umeachwa tu hakuna mgogoro wote, pia kuna fungu lake ambalo linaitwa kiinua mgongo, mume atakiwa akupe. Kama ana mali lazima kuna fungu atakiwa akupe. Kwa hiyo ni mgao mzuri wa sheria hiyo, siwezi kuzungumza hapo kwenye
Na ziko kiasilimia au ni inategemea na mnazungumza nini, mnakubalianaje?
hivi kwa asilimia, kwa sababu mgao hauendi kiholela, lazima kuna asilimia fulani.
Sawa. Mwisho ili kabisa ni kuache uendelee na kuhudumia watu wengine.
Na
Nini kifanyike hapa, tutoke hapa tulipo sasa hivi
kuhusu
katika huu hili tunalozungumza na sintofahamu hiyo na nini?
okay, hii mimi na mawazo yangu mimi kama ABUBAKARI AHAMED Abdulswamad na nafasi yangu ya amiri wa wilaya, cha kufanyika ni kupata miongozo kutoka kwa mufti wetu. Mufti ana kauli kubwa sana, anaweza kunyamazisha wote au sote ambao tunaropoka, na akithubutu kusema bwana, kuanzia leo sitaki mtu kusema lolote kwa sababu ya mambo kama haya, sitaki kumsikia, na atakayesema achukuliwe hatua. Serikali inafuata. Sasa bwana Sharifu Majini, umefika pakubwa, kuanzia leo sitaki kusema lolote kuhusu kadhia hii. Asimama. Na mimi ningeipenda sana hilo mufti akasema. Sababu gani? Wale wengine hawajui kuongea. Allah akawapa nafasi ya kuwa na ulimi mzuri kwa nini kutambua maneno yao, lakini maneno yao yana mwiba mkali sana katikati, yanaharibu, yanavunja amani. Maneno ambayo nimenayo kwenye clip hapa ya Dr. nani huyu Sharifu Majini na Mwaipopo ni mabaya sana, si mazuri, ni waongeaji sana, lakini maneno yao kufikia mpaka anafikia kumnadi shekhe wa mkoa kwamba Anaiba hivi na hivi, yani kwamba anadauti vitu vingine anaviingiza pale, huwa inakuwa kama uhasama fulani. Kwa hiyo mimi ningependa sana haya isiendelee, kwa sababu tunatashika sisi ambao ni mashehe. Mashehe wetu wakubwa ambao wana uwezo kuongea waliangalia hilo na walifanyie kazi ili midomo isiwe mingi katika vyombo vya habari.
Sawa Sheikh, mimi ni kushukuru sana. Mtazamaji, tumekuwa na Sheikh
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.